Mimi nataka kwanza utone chitenge upendeze. Sawa? Nakuelewa. Sawa? So nakuja siku yake nakukuta na nsela hivi mwenyewe unanijua. Abdalla Mohamed Saidi. Zenga anauweka wewe muda wote ninakuja. Onekana mtu unasukuti chini ya miti humu unakaa. Mtu atokee. Eti Abdalla Saidi Mohamed. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Sasa ndugu yangu unaniita mbali kote huko, mimi mpaka nataka nipotee kwa nini?
Yaani hapa kuna tatizo. Ndio umenielewa?
Ndio.
Sasa nikaona sio vyema tuongee mtaani kule, nikulete tuzungumuze hapa.
Ndio. Okay.
Ehe. Bwana masikani huko kuna tatizo mimi na mke wangu.
Tatizo gani?
Na tatizo hilo kubwa.
Matatizo gani hayo?
Kuna tatizo tulikofishana na mke wangu huyu. Sasa wewe kama msenga wangu, nimekuita jioni pale unipendelee.
Wewe unataka nikubebe.
Hello. Nionekane mimi sina makosa.
Nimkandamize yeye.
Umkandamize yeye. Yaani wewe ndio muamuzi wa mechi ya leo hii. Mimi si nitakutoa.
Ndio.
Hello.
Alafu kabla hujanipigia wewe simu, alinipigia simu mke wako.
Leo
Leo hii. Alinipigia simu mke wako ameniambia bwana kuna tatizo jioni kikao.
nimemkosea kweli na kosa ile liko serious.
Kwa hiyo wewe ndio umemkosea mke wako kumbe.
Sasa jioni kwenye kikao pale nipendelee, mimi nitakutoa.
Kwa hiyo mshenga ndio hivi. Mwambie kabisa kama amenichoka bora anirudishe nyumbani kuliko huo ujinga anaonifanyia.
Mama wangu mimi nimekusikiliza. Nimekusikiliza vya kutosha na hilo jambo limekwisha kama nimetoka kwa mshenga. Mtu mwenye busara hilo jambo mimi nalimaliza. Usijali kabisa sababu nimeshampigia simu anakuja.
Bora aje. Yaani mimi namkuta na mwanamke afu namuuliza ananijibu kwa dharau mimi.
Usikimbilie kuachana, kusema kuachana haya sio suluhisho.
Bora aje.
Hiyo tunalimaliza usijue.
Bora aje. Yaani aniambie kabisa.
Sababu sisi washenga tuna kanuni na sheria zetu. Watu wenye busara tunajua tunaliweka vipi. Sio mambo ya kuachana, ni tatizo ndogo, sio kuachana achana, msikimbilie kuachana. Vitu vidogo.
Yaani bwana tumechelewa kidogo. Salamu alaykum.
Mkeo ameleta malalamiko. Kaleta malalamiko mkeo kwamba kuna matatizo lezi unayo, kuna mambo umeanza ambayo mkeo hayaelewi. Kwa hiyo kaniletea malalamiko mimi kama mshenga, nataka nijue tatizo nini. Mkeo unatoka tatizo anakuuliza unamjibu kwa dharau.
Yaani hapo ndugu Senga kilicho kawepo hapo kwamba kosa ile kweli lilifanyika, lakini sasa sio kama hivyo yeye anavyokakuza. Unielewa hapo? Ehe, nimekosea ila sio ndio hivyo anavyokamaanisha yeye hivyo.
Anayakuza.
Hello, yule mwanamke mimi nilisimama tu pale alikuwa ananisalimia. Yeye anasema mimi nilitongoza natoka naye. Unaona kanchezo wako?
Hivi shemeji, uhakika wa maneno anaongea yana uhakika ndani yake? Kama wewe shemeji, hebu niambie kama wewe ulimuona tu mtu au una ushahidi kusema hili tatizo kweli huyu analo?
Mshenga hapo sitonielewa kitu gani. Hivi kusalimiana ndo mpaka wapigane mabusu?
Mimi nilipiga mabosu pale.
Wewe piga mabusu wewe.
Hapa mambo ya mimi sitaki.
Mume wangu shemeji ndio anaonekana mwenye makosa.
Mwenye makosa nini?
Atasimamaje na mwanamke ampige busu afu anasema alikuwa anamsalimia? Hata ingekuwa mimi nikuone wewe umesimama na mwanamke unampiga busu afu unasema unamsalimia, sitakuelewa.
Wewe una uhakika vitu vingine usio unaona.
Inawezekana. Ndio shemeji ndio mwenye makosa mume wangu.
Huyu anachokifanya ananitetea msichana mwenzake huyu, aonekane yani mimi anikandamize. Nionekane nina makosa.
Wewe sio kumtetea. Hivyo unafanya ujinga eti unasema anamtetea msichana mwenzie. Muone kwanza. Afu na wewe mshenga wewe. Nakwambia hivi ili swala nalimaliza mwenyewe. Tokea mnajifanya
Sasa unaenda wapi?
Mume wangu ulichokifanya sio vizuri. Mume wangu ulichofanya sio vizuri. Alafu siku nyingine nakwambia usiniite kwenye vikao vyenu vya kijingajinga.
Huyu ndio yuko serious sasa. Yeah. Wadidi. Mbona hivyo mpenzi wangu, lakini maswala mengine ya kuzungumza haya. Mbona unataka uyakuze? Naomba unisikilize mke wangu. Maswala mengine ya kuzungumza tu tunamaliza haya. Wangu mimi naomba unisamee, haki ya Mungu sirudii tena.
Eti naomba nisamehe sirudii tena. Wewe mwanaume mbona upendeki wewe? Pewe nini ili ulizike wewe?
Unanipa buku mimi? Buku anapeanaga wapi? Jinga. Kweli ni kazi yote kazi ya buku kweli.
Muone kwanza.
Basi nisamee mke wangu, mimi sirudii na kuahidi.
Nani akusamee? Nikusamee mimi? Yaani nakwambia hapa sikusamee. Sikusamee. Kilichokufanya uende kule ulikuwa unatafuta nini?
Mbona buku?
Buku nini?
Mwanangu unafeti.
Unafeli nini unalipa buku mimi? Kazi ya buku ile. Wewe kazi ya buku ile kazi kubwa kama ile ya buku.
Eh, wewe unakuja kuzungumza hapa akijua kama nimekupa hela.
Kazi kubwa kama ile ya buku.
Tena ndo unakuja kuzungumza hapa.
Ah, jue tu mimi niongezee hela hiyo bwana wewe. Ongeza hela hiyo. Wewe kazi ya buku ile. Mimi nikalisha matako yangu pale kazi ya buku.
Sasa mwanangu, kwa sababu umekuwa mshenga wangu unaninyanyasa.
Ongeza hela hiyo. Buku bula mimi nanunua nini? Mimi nanunua nini sasa? Mimi ndo maana kazini nikwambia sitaki kupeleka barua ndio hivyo. Twende unaenda kuongeza hela hiyo.
Wewe.
Ndio nazuia ongeza hela.
Habari za leo. Bwana, mimi ni mgeni kabisa hichi kijiji, lakini kwa historia ambayo nimeipata toka huko nilikotoka, nimeelekezwa kwamba hapa kuna wataalamu wengi hapa kijiji. Sasa basi, kwa sababu nimekutana na wewe ambaye ni mwenyeji wangu, nadhani kwamba unaweza ukanipa mwongozo mzuri,
Hawa waganga wa kienyeji hawa hapa wapo.
ndio mpate mzuri kuliko wote ambao waliokuwepo hapa kijijini.
Hilo halina tatizo kwa sababu kuna kijana mmoja hivi wanamuita Atumu, huyo ndo anakatikisha kijijini hapa, yuko vizuri.
Sasa mimi nakutegemea wewe, na mimi hapa ni mgeni kabisa mazingira haya, na wewe ndio mwenyeji wangu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaelekea huko. Wewe si umefikia hapa kwa nani huko?
Hapana bwana, mimi hapa ni mgeni kabisa mazingira hichi kijiji, mwenyeji wangu ni wewe.
Ndo unaingia hivi. Sasa hapa mimi ngoja tukua tuende masikani hapo tukafanye mchakato alafu tufanye mchakato tuonane naye kwanza.
Basi mimi nakushukuru ndugu yangu, wala ina shida.
Ila hela si unayo? Hilo limeisha sasa bwana, wataalamu wapo.
Mimi nakushukuru ndugu yangu, ndio nimehangaika sana ndugu yangu.
Wachenyeji waganga hapa wapo. Kwani huyo mtaalamu? Watu wa kupiga vijana kazi kwa sababu Sikilize mpenzi wangu, masuala mengine ya kuzungumza tu tunamaliza haya. Mimi naomba unisamehe, sirudi.
Eti naomba nisamehe sana. Hivi mwanaume mbona upendeki wewe? Mbona upendeki? Nikupe nini ili ulizike? Muone kwanza.
Basi nisamehe mke wangu, mimi sirudi na kuahidi.
Yaani nakwambia basi sikusamee. Sikusamee. Kilichokufanya uende kule ulikuwa unatafuta nini? Kaka, kiukweli hali yangu sio nzuri. Yaani ina matatizo mpaka nashindwa kuelewa. Yaani hivyo unavyoniona sina amani hata kidogo. Mume wangu amebadilika, mume wangu hashikiki. Yaani ni shida mtupu. Huyo mshenga mwenyewe nimempelekea kesi. Hata kitu anachonielekeza cha maana hakuna. Kila kitu anamtetea mume wangu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mshenga na mume wako ni marafiki, si maana?
Marafiki hivi ninavyokuambia, hana siku tatu hajalala nyumbani.
Eh?
Haya.
Sasa dada, sikiza nikwambie kitu kimoja. Subiri niende kwa mshenga, afu kitakachojiri mimi nitakwambia.
Shikamoo mume wangu. Vipi, mbona mbio mbio? Unaenda wapi? Mbona nyumbani unaenda kama kutoka kwa mshenga kufanya nini?
Dadangu anapata matatizo makubwa sana, ndio maana kwa mshenga. Sawa, ni mshenga dadangu, lakini yeye dadangu anapata matatizo, anafanya urafiki katika ndoa.
Hapana bwana, usiende mume wangu, usiende.
Sikiza, mimi kwa mshenga naenda. Haiwezekani dadangu akapata matatizo wakati mimi nipo. Sikiza, mimi najua ninachokifanya. Sipendi dadangu ateseke. Kwa mshenga naenda.
Usiende mume wangu.
Eh, baadaye, baadaye.
Usiende.
Vipi wewe?
Mbona mwendo kasi? Mimi niko tayari kuwa hata kidume. Sijui ni vizuri. Najua kama una bwana wako, sijui kamevunda, lakini mimi na uwezo wa kukufanya wewe ukawa mzuri zaidi ya hapo. Sio? Unajua sikuelewi. Unafanya hivyo kama unanidharau au? Unajua unatakiwa kuna watu wakubwa kama sisi.
Hivi wewe halio na pikipiki unajigamba hivyo, je, ungekuwa na gari?
Sawa, lakini sasa ungechukua hata nafasi kidogo kunielewa.
Nafasi gani? Nafasi gani? Sikiliza nikwambie, mi sio muuni kama unavyonichukulia. Umeelewa wewe? Nina mume wangu najiheshimu, tena ukome. Umeelewa? Najiheshimu. Na yule Kamevunda ni mume wangu. Kwa mapungufu yake sio sababu ya kuja kunilaghai mimi. Umeelewa? Sipendaji mara mbili mimi. Upo na mimi.
Sasa utaendelea kuwa hivyo hivyo.
Ndio hivyo. Kwani nishakuja kukuomba msaada kwako wewe vipi?
Sawa. Basi bwana, kwanza shida iko wapi?
Kwenda zako hapa.
Sawa.
Puuzi nini?
Unalinga una nini? Wewe atakusaidia nini wewe?
Utajua mwenyewe.
Babu
Niambie.
mbona sielewi ninakuona kwenye kijiji chetu hichi?
Kwani huko ndo kijijini kwenu?
Sisi ndo tuko kitambo kwenye kijiji hichi.
Sisi tumehamia, nimehamia hapa na mume wangu tuna kama wiki hivi.
Yaani mmehamia kwenye kijiji chetu hichi?
Eh.
Mmehamia huku?
Eh.
Alafu sasa wewe unakuja huku unafahamu mimi naishi na msichana yule.
Sasa mwenyewe nimeolewa.
Alafu unahamia huku.
Na naishi huku na mume wangu.
Umeolewa. Sasa hapo wewe tunafanyaje kanchezo hapo? Yaani mimi nikiwaga karibu na wewe, huwa mimi siishi kukuelewa. Umenielewa? Alafu mimi nikiwaga na wewe tu na yule mke wangu mapenzi hayaendi, mimi kukuelewa wewe. Mimi na mke wangu ndoa yenyewe inakuwa haieleweki.
Yaani mwenyewe nilikumisi.
Kweli?
Waje.
Nasema hapa tutengeneze mazingira kwa sababu hapa mimi bado ninakuelewa. Ili mimi mke wangu asijue na wewe mume wako asijue. Unasemaje kuhusu kanchezo ketu pale mapenzi yetu yale?
Ila mume wangu mkali.
Wewe ni ahidi kitu bwana. Mimi siwezi nikafanya maswala hayo.
Basi iwe siri, iwe siri.
Siri. Kwa tunaendeleza kanchezo kale.
Ndio.
Babu tumusiku mimi kile ninavyokutazama hivi. Mbuzo bwana. Sasa wewe mimi nitakutafuta. Hii ndio kijijini kwetu hapa.
Aya, sisi tunakaa pale kwa mzee nani yule?
Akina Mzee Mohamed hapa.
Eh, hapo hapo.
Ngati kantu limeisha hili. Wewe unaelekea hivi?
Eh, naenda kuchota maji.
Nitakutafuta.
Aya, sawa.
Mimi nitafika baadaye nitakutafuta. Haya bwana. Baadaye basi.
Aya, bye.
Ah, wewe nzuri wewe. Babu lo. Toto huyo. Nandi akasome.
Wewe unaniita saizi usiku, unanitia huku kwa nini? Haya, tatizo nini mpaka unaniita mimi saizi huku?
Inakuwaje unamleta mke wa mtu nyumbani sasa hivi usiku huu? Hivi bwanake anakufikiriaje sasa hivi mume wangu wewe?
Sasa wale wamegombana wenyewe, mimi ni mshinga wao. Siku mtu anapigana kule, sasa mimi nimfukuze, nimfukuze wewe aende wapi?
Ndio umlete hapa nyumbani usiku huu?
Sasa mimi usiku kama nitampeleka wapi usiku kama huu? Nianze kumpeleka kule, mimi sioni.
Hata kama mshenga mume wangu, bwanake lazima atajifikiria vibaya. Unamchukuaje mke wake sasa hivi unamleta hapa nyumbani usiku, na pia ni usiku?
Hapa kwa mshenga, kwa hiyo atalala hapa mpaka asubuhi, atakuja kumchukulia hapa.
Hata kama wakigombana huwezi kumchukua mke wa mtu kumleta ndani. Nimesema mrudishe.
Wewe huyu analala hapa hapa. Mimi niende kwa unimbwa sasa. Mimi nikwambia kwa nyumba kuna watu pale, kuna wageni. Kuna watu mbona wako ndani mbona wanaumwa. Wewe unaongea kwa sauti unataka kelele.
Mwanangu sikitu sichanganyani. Umenielewa?
Sasa huu ndio ushenga tulio mkakubaliana.
Ushenga gani sasa? Wewe ushenga gani? Mimi nimkwambia mimi nina roho ya huruma.
Mke wangu anakuja kushitaki kwako, unanichukua analala kwako. Ndio tulivyokaidiana kweli.
Wewe mke umempigia usiku amekuja kuniomba mimi msaada nisimsaidie. Usichokijua mimi nina roho ya huruma ndugu yangu.
Ndio saidia anaposema ya ushenga.
Na wewe kwa nini mwanamke mtu ana ndoa mnapigana usiku anakuja kuniomba mimi msaada?
Naomba unisikilize halo.
Nikamwonea huruma.
Mimi nilichonkaja hapa sasa, wewe ndio nakuelewa mshenga wangu. Ila nimefuata mke wangu niondoke naye maskani.
Na mimi mshenga na haki. Mimi nina roho ya huruma nikamwambia lala ndani, asubuhi tutasuluhisha.
Sasa naomba unisikilize mwanangu, sawa? Unielewa?
Wamsubiri amke, mtu ameamka, amenawa, amemaliza. Mimi kwa mshenga wake ana uhuru wa kila kitu, mimi mshenga.
Sasa hizo kesi unashuhudia kwamba mtu akija unauzungumuza ameisha, unamfukuzia nyumbani. So wewe unaamuru toka jana amelala nyumbani kwako huko. Mwanangu mimi si mind.
Unataka kupigana mshenga wako?
Mimi si mind.
Unataka kupigana mshenga wako?
Mimi si mind.
Unataka kupigana mshenga wako?
Nataka mke wangu, umenielewa? Nataka mke wangu.
Wewe mimi mshenga wako wewe.
Na nataka mke wangu unanipa.
Mshenga wako wewe. Tulia, twende huko.
Naomba unisaidie. Nachoomba mimi anipe talaka yangu nirudi nyumbani.
Mama, kuachana sio suluhisho. Mimi kama mshenga wenu kuachana sio suluhisho. Mimi sina mamlaka ya kuachanisha ndoa za watu, ila bali na mamlaka ya kuweka ndoa ziwe sawa. Mimi nakutanisha watu, napatanisha, nawekisha amani.
Kwa sababu mimi nimechoka kila siku ugomvi mimi na yeye, kila siku ugomvi mimi na yeye. Hivi yeye kunifanyia mambo kama hayo mimi?
Cha msingi mama, usichokijua kwamba mimi nina degree kuna mambo ya ushenga.
Aya, mwenzangu anafanya kwa mambo yasiyoeleweka, mimi namvumilia. Afu yeye tena anashindwa kuniamini mimi. Kiukweli mshenga, mimi nimechoka, yaani nimemchoka huyu mwanaume. Ninachotaka mimi naomba tu nirudi nyumbani.
Kaka, wewe unaonekana unamtesa sana mke wako.
Ndiyo.
Yaani makosa yote wewe. Mshenga mimi sifanyi kazi zangu kila siku kesi zako wewe. Mama, hapa tunamaliza.
Au nataka siku nikute mimi nimekufa?
Kufa huwezi kufa, ila cha moto utakiona.
Nataka kurudi nyumbani.
Kufa huwezi kufa.
Nataka kurudi nyumbani.
Kwa kuwa haya mambo yameshakuwa makubwa, tunataka tuyamalize kikubwa hivi hivi. Kuachana sio suluhisho.
Huyu haelewi mshenga, yaani huyu utaongea utaongea, yaani mimi naongea najaribu kumrekebisha mume wangu haelewi. Sasa mimi nifanyaje? Mimi nimechoka jamani.
Kwa hiyo wewe bro, ndugu yangu, utatoa shilingi 50,000 kama faini unampa mkeo kwa makosa uliyomfanyia.
Wewe, mimi sijawahi kuona wanandoa wanafanyana maswala hayo. Nikueleze. Toe 50,000 nimpe mke wangu.
Na mimi sijawahi kuona wanandoa wakichunguliana chooni. Kwa kosa uliolifanya la kumchungulia mke wako chooni, unampa shilingi 50,000 mke wako. Na wewe angekupa shilingi 50,000 unanipa 20,000 mimi kama faini, full stop. Toa 50,000 hapo hapo.
Mimi mke wangu nilipie tena nitolee 50,000.
Kama vipi naandika talaka naondoka huko.
Sema mnaitaka hela.
Uitaka hela nini? Toa 50,000 nimpe huyu, mimi ananipa 20,000 mimi naondoka. Toa 50,000.
Tumiona hela nani pale nilikuwa naweka mfukoni.
Toa 50,000.
Sema mnataka hela hiyo. Ndoa gani hizo? Hela natoa na mimi unanipa 7,000. Hela hii hapo hiyo tugawane hapo wote.
Mama lete na nilipe faini yangu kabisa.
Wewe usiwe na haraka. Wewe mimi unipe na mimi.
Sasa wewe mama, mbona 10,000 wewe mama?
Wewe tulio shubola umepata? Waridi nipe 7,000 hiyo.
Sasa wewe bro, endelea kumkosea mke wako tukutoleshage faini watu tupate kula mfukoni.
Alafu senga huko hivyo.
Ushenga huko huko vipi?
Nikueleze.
Wewe kila siku unanipa huku mimi, buku kunipa mimi. Endelea kumkosea mke wako, msikia?
Wewe umeondoka na 10,000 hapo.
Wewe endelea kumkosea mke wako. Kesho simama na wewe tu. Nimekuita hapa kwamba nimepata dharura, nimepigiwa simu na wale watu kule wamegombana tena usiku huu. Kwa hiyo nimpigiwa simu niende saa hizi. Vipi?
Kwa hiyo unaenda usiku.
Inabidi niende usiku huu sababu nipigiwa simu usiku, naenda usiku, vya usiku vya usiku.
Kwa nini unang'ang'ania kwenda usiku huu? Kwa nini usiende asubuhi?
Siwezi kwenda asubuhi sababu vya usiku vya usiku. Simu nipigiwa usiku niende usiku.
Kwa nini unang'ang'ania kwenda usiku huu mume wangu? Kwa nini usiende asubuhi?
Sasa nitendeje asubuhi wakati nipigiwa simu saa hizi? Nipigana saa hizi kule wamezibuana, wamegongana masufuria, wamwagana maji ya moto, kwa hiyo inabidi nikasuluhishe ugomvi usiku.
Saa ngapi kupigia simu wewe unaamka unaenda? Haya.
Sababu mimi ndio mimi wamenitegemea na mimi ndo naiongoza ile familia. Wewe hapo nenda kalale, mimi naenda kule. Kama nitalala huko nitakupigia simu kwamba nimelala huko kwa sababu kuna vyumba vya wageni vipo kule. Nalala huko huko na kupigia simu nalala. Nikirudi nitarudi. Ila kama wanipe hela boda boda nalala huko huko. Full stop.
Haya bwana.
Mimi huyu hapo unapomkatazama hapo rafiki yangu. Alafu vile vile mimi mke wangu ndio nikamuoa, huyu ndio mshenga wangu. Ukiachana na mshenga wangu pia huyu ni jirani. Nakaa naye hapa hapa jirani.
Amefika nyumbani, mimi sijawahi kumuona hapa kijijini.
Mimi wa muda mrefu.
Yupo mbona kitambo huyu?
Wewe afande wewe wa juzi tu hapo ndio nini? Mimi nakuelekeza kwa mimi nakuwa kijiji hiki wewe unanisumbua.
Nisikilize.
Hebu jeuri utarudi kule.
Ili niweze kupata uhakika vizuri. Haya, njoo. Simama huko bwana, sio unisimamie mbele bwana.
Sote magamba magamba vile kuumiza sana sisi kijijini.
Naomba mnisikilize. Kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti na mtendaji alishasema pale, sawa? Kwamba kila siku utakuwa unafanyaje? Una sign. Mtendaji na mwenyekiti, yaani kila siku, yaani mpaka wiki 7. Na hizo zote ziishe.
Wiki 7.
Yaani ukikimbia huyu mimi nitamdaka huyu. Mimi namjua ndio huyu.
Mimi siwezi kukimbia. Mimi hapa nyumbani kwangu, nyumba nimejenga mimi na mke wangu, naishi hapa na mke wangu, sikimbii.
Sababu huyu ndio mdhamini wako. Na ukishakimbia hapa, sisi tutadili na huyu.
Mimi sikimbii, nyumba tumejenga hii, mimi na mke wangu naishi.
Sio umejenga hii ni nyumba la. Mbona maneno hayaeleweki hapa?
Wewe mimi hapa nyumbani kwangu, huyu amenileta nyumbani kwangu mimi.
Mbona maneno hayaeleweki?
Labda mimi afande niseme tu sisi tumekuelewa kwamba olu ni olu.
Ndio. Olu ndo olu ndo nini?
Yaani yote kwa yote.
Sema Kiswahili.
Yote kwa yote.
Aha.
Umeua, yani ngongingo. Sisi tuseme tu tunashukuru sana kwa kumwachia mshikaji huyu.
Ndio.
Na sisi tutakuwa tunakuja kusaini hizo wiki 6.
Sio kusaini wewe. Wewe ni mdhamini. Anayekuja kusaini ni huyu.
Huyu bwana.
Huyu ndio aliyojaza wino pale.
Basi ngali kazi.
Na huyu akikimbia basi wewe mimi nakuja kukamata wewe. Mimi serikali.
Basi mimi nasema hilo limeisha, sisi tunashukuru sana.
Haina haja kupeana mikono. Mimi ni askari. Mmeelewa vizuri eh? Na wewe tuheshimiane. Mmeelewa vizuri eh? Ndio hivyo.
Oblo, ukipewa vya magamba magamba vile ungetusumbua sana wewe.
Yaani huyu anachokaonekana ni ndendeule. Kwa hiyo asili ya wandendeule wakipewaga vyeo. Oh, yaani wewe ndio kumpa ndege mnunuliwa taifa hapo umpe yule.
Anakuua.
Anaendesha hadi milimani humo kwenye maji.
Mimi niko namuelekeza mimi kijiji hiki ananganikia, anapiga vibao yule.
Sema siku nyingine mtu anapokukamata inabidi wewe uwe mpole, usiwe na wewe unataka tu.
Sasa muelewa, mimi kwa kijiji hiki.
Ile serikali, unielewa?
Sasa serikali
Yaani siku nyingine unakijua hiki.
kizukuzuku.
Kinatisha hiki.
Hiki kizukuzuku.
Ile serikali lazima uheshimu. Kalongo alembite ngolongolo, wemali kalongo. Kijijini hapo enzi hizo unapiga madogoli. Mali kalongo. Kalumba mbele kalongolo. Kijijini. Pablo. Salama vipi? Mbona sikuelewi?
Mimi niko na mume wangu anakuja, nimetambuzana naye.
Anakuja.
Ndio tumefika hapa. Kwa hiyo sasa inakuwaje?
Sasa wewe ukikutana naye hapo jikaushe, unielewa? Ifanya kama mimi na wewe hatujuani. Kaza. Umenielewa hapo? Usionyeshe kama tuna mahusiano. Poa basi nendeni huko. Kaza.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana mjisikie muko nyumbani.
Dada.
Karibu. Asante.
Wifi karibu.
Wifi yako tena? Shemeji vipi?
Wewe wifi yako.
Shemeji. Karibu bwana.
Asante.
Mjisikie amani hapo ndo kijijini kwetu.
Mungu wangu.
Asante. Sasa nimefika. Ila umeweza kunaniita wifi tena.
Wifi karibu.
Shemeji yangu.
Hapa ndo nyumbani, nami ndo wifi yako.
Nimefurahi kuwafahamu.
Huyu dadangu. Amzaliwa ni sasa umesikia mke wangu? Ukiwa na shida yoyote hapa kijijini, usije ukawa na nini, shida usiku na mchana unakuja kuniona kwa ndani. Vipi dada, unajua kuchagua?
Au mjua kuchagua. Kwanza wifi yako mzuri.
Unajua kuchagua eh?
Mzuri.
Unajua mimi sikosea.
Kwa hiyo kinachofuata. Wene time unakuja, yani very simple, unakuja hapa kama mboga. Unakuja unaomba. Mimi ndo mke wangu huyo. Usimuone mkubwa, mimi na huyo hapo huyo.
Kwa mimi mkubwa.
Jamani.
Afu wewe.
Dada. Leo umeshaanza mambo yako,
Na masiara.
Wewe dada yako mbabe huyo.
umeshaanza. Namjua, ndio nimuone.
So mbabe.
Kuna zela amefika kijijini hapa. Dada fulani hivi. Yaani yule anavyokaonekana na wajifa. Umeelewa? Ni mtu mmoja ambaye ukimkaribia hivi perfume hizi zinanukia. Umenielewa? Basi mimi nikasikiliza, akazungumza. Pointi akasema mwanangu mimi ninatafuta mganga. Mimi nikamwambia waganga wapo.
Umenielewa mwanangu hapo? Mimi nitamtia hela nyingi tu ili anisaidie matatizo yangu. Mimi nikamwambia hapa sasa umefika.
Huyo mganga mtafute yeye, mganga wa kienyeji.
Yani mawichi dokta hao. Sasa mimi nilichokakufuata wewe tupange mchongo. Unielewa hapo? Sasa mimi nataka tufanye plani kama za Wahindi zile. Utakuta wanatengeneza gari linakuja linaanguka alafu mtu hajakufa. Ndio. Mimi nataka wewe ndio uwe mganga sasa.
Hilo limeisha. Kija pale namwambia vitu vibombo, mara mganga anataka Ferrari, mganga anataka mademu wakali, mganga sijui nini, maruani nimepandisha, atakoma mwenyewe pale pale.
Hiyo ndio michongo sasa.
Mimi na uwezo sasa mambo ya uganga kama umeniotea tu.
Sasa mimi ndio usinidhulumu kwa sababu dili hilo.
Mimi siwezi kukudhulumu, ni kudhulumu vya nini wakati umeleta deal mimi namtibu yule pale, nampa matatizo makubwa makubwa. Unaelewa? Mimi naweza kwa sababu kuna vitu nimeachiwa.
Ha?
Mimi kuna vitu nimeachiwa. Ni mambo kufikia hapo mimi na babu yangu.
Wewe mchawi. Haiwezekani wewe mtu akapotea hapa, mimi nipo hapa hapa. Alafu uchawi wa siku hizi wa watoto wadogo. Ah! Hapa ile inalika. Huyu hakupotea au alikuwepo huko? Ni watu wanatisha. Kabisa sio. Udogo mchawi. Kweli hapa ila mtaalamu. Mimi nadhani hapo utamalizana naye.
Umekuja. Una mwanao. Mwaka wa tatu hajamka kitandani.
Ni mwaka wa 4.
Mwanao amefanywa kufanywa. Mwanao amefanywa vitu. Mwanao amelogwa na majirani. Mwanao amelogwa na majirani. Kuna watu wanachuki. Mwanao umempeleka shule za kulipia mzee.
Baba, mimi naomba unisaidie baba.
Ndio. Msaada wako upo kwangu na mimi nitakusaidia. Mimi ndo watumu wa mtumule. Mimi natumua kilichotumuka. Na uwezo wa kupiga kitu chochote kikatumuka. Mimi ndo watumu wa mtumule. Unapata dawa. Na kutengenezea dawa mwanao anaamka kitandani. Yaani nina uwezo wa kufanya kitu chochote sababu naona mbali, na uwezo wa kuona chini ya maji nikawaona na singefu. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa mzee wangu. Mtoto wako anapona.
Mimi nilikuwa naomba msaada wako. Kweli nimehangaika sehemu nyingi bila mafanikio.
Mzee, mwanao kupona inatakiwa umlete ng'ombe. Ng'ombe ambaye kafiwa na mwanae, umlete hapa ng'ombe jike mkubwa, umpate kuku mweupe asiyekuwa na doa. Mzee wangu pia ipatikane ngano nyeusi na uzi wake, inabidi tuishone. Tushone paliposhoneka, tutatua palipotatuka, tunashona. Baba tunashona, baba tunamshona. Aliyemloga mwanao, mwanao ataamka. Tunarudisha kule. Tuseme kwa jina ya Yesu Kristo.
Bwana mkubwa, naomba hapo unipunguzie masharti kwa sababu tutoke kwenye vifaa kinifu nilete pesa, kwa sababu mazingira haya yote mimi ni mgeni huku.
Naam.
Itakuwa ni vigumu kumpata huyo ng'ombe na huyo kuku na sindano.
Nililifahamu hilo. Hivyo vitu tunapatikana. Ng'ombe huyo aliyefiwa na mwanaye anapatikana na kuku mweupe anapatikana. Tunachukua sindano na uzi mweusi tunashona palipotatuka. Mzee, kwa hiyo una uwezo wa kuacha kiasi cha pesa au mimi nitatafuta hivyo vitu uje kuacha kiasi cha pesa uje wiki ijayo. Tunaelewana? Mwanao amepona. Mwanao amepona. Kwa hiyo una uwezo ukaenda. Nikifumbua macho mzee nisikuone.
Sijajua gharama bado, sijajua gharama.
Nisikuone. Gharama utatajiwa siku ya 6, maana wiki ijayo utapofika hapo utajua gharama. Naomba uondoke. Wene ndatu. Wene ndamepona mwanao. Utampelekaje shule za kulipia wenzake wanasoma primary, shule za sekondari za Magufuli na ba.
Naona umefika siku mwafaka.
Ndio.
Bila kupoteza muda. Inabidi tufanye vile ambavyo kwa haraka, sababu watu ambao wamemfanya mwanao kitu wako tayari, wako mbioni kumfanyia kitu kibaya, wanataka kuondoka na roho yake. Kwa hiyo inabidi wahi kabisa.
Mimi nategemea msaada wako.
Hilo limekwisha. Hilo limekwisha mzee wangu. Andende Mungu. Mzee, shika hii. Humo ndo kuna kila kitu. Kuna unga humo. Unga ulichanganywa vitu vingi sana vya asili, ikiwemo damu ya ng'ombe, ikiwemo yule kuku. Pia kuna uzi ambao umezungushwa katika huo unga. Hakikisha usimwage unga hata tone la unga, mzee wangu. Tunaelewana?
Nimekuelewa.
Ukifika nyumbani, chukua huo unga, tia katika ndoo la maji. Hakikisha liwe la bafuni. Unautia huo unga katika ndoo, unatia na maji. Unamchukua mwanao unampeleka kwenye chooni katika sinki. Najua utakuwa na sinki na choo cha kukaa, unamkalisha mwanao, unamuogesha. Ukiwepo wewe tu, asiwe mtu mwingine. Tunaelewana?
Nimekuelewa.
Kuna unga humo mzee wangu. Ukimwaga huo unga ndo kama umetoa roho ya mwanao. Umeelewana?
Nimekuelewa.
Ukiwa peke yako, sio mtu mwingine, mwogeshe huo unga mwanao, hakika tatizo litakuwa limekwisha. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Nahisi utakuwa umekuja na kile kiasi.
Ndio.
Usifungue. Ikienda kwa mganga irudi. Kama itazidi hela basi nitakurushia kwenye mpesa yako. Weka hapa baby. Okay, naomba uende. Zingatia masharti mzee wangu.
Nimekuelewa.
Mtakuja kugeuka ng'ombe mkifanya vya ujinga.
Nimekuelewa.
Hao watu waliyemloga mwanao utawakuta kwenye soko la Manzese.